Yaliyo mengi. Karibuni sana ndugu zangu.
Asante sana. Naitwa Paul Lucas, ni daktari kutoka hospitali ya Nazareti.
Eh?
Asubuhi ya leo tutazungumza kuhusu ugonjwa ambao umekuwa common, ugonjwa unaitwa PID. Lakini pia tutazungumza utofauti wa PID na maambukizi ya fungus ukeni.
Mhm.
Ndio, cha kwanza kabisa ambacho mtu anatakiwa afahamu ni PID ni kifupi cha neno Pelvic Inflammatory Disease. Sasa ukishafahamu kwamba ni pelvic inflammatory disease, nini inabidi kije kichwani mwako?
Ndio.
Pelvic inflammatory disease ni maambukizi kwenye njia au mfumo wa uzazi wa mwanamke. Mfumo wa uzazi wa mwanamke una sehemu kadhaa. Kwa hiyo haya maambukizi yanaathiri shingo au mlango wa kizazi, mfuko wa kizazi, mirija ya falopia au mayai. Sasa maambukizi haya yanaweza akaathiri sehemu hizi zote kwa pamoja au sehemu moja ndio ikaathirika. Kingine ni sasa ni nini chanzo, nini kinasababisha PID?
Mhm.
PID inasababishwa na vijidudu jamii ya bakteria. Na kuna bakteria wawili haswa ambao wanasababisha kwa kiasi kikubwa. Bakteria wa kwanza anaitwa Neisseria gonorrhea. Bakteria wa pili anaitwa Chlamydia trachomatis. Kuna bakteria wengine kadhaa wanasababisha kwa asilimia ndogo. Mfano wake ni bacterial vaginosis. Sasa mtu anapataje PID? Mtu anapata PID pale ambapo anashiriki tendo la ndoa na mtu ambaye ana hao bakteria. Yaani maana yake ni kwamba unaposhiriki ngono ambayo sio salama, unajiweka katika hatari ya kupata PID. Na kwa hivyo ambacho naweza kusema ni kwamba kwa asilimia kubwa PID ni ugonjwa wa zinaa.
Mhm.
Ndio. Sasa PID ina dalili kuu tatu.
Hebu kabla hatujatoka hapo, swali la ufahamu kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo hapa anayekuwa muhanga ni kwa maana ya ambaye anaweza kubeba maambukizi ni mwanaume au?
Mara nyingi mwanaume ndo anayebeba maambukizi, lakini anayeathirika zaidi ni mwanamke.
Mm.
Kuna uwezekano wa mwanaume kupata dalili, lakini inatokea pale ambapo bakteria ambaye atamshambulia mwanaume ni gonorea. Lakini kwa bakteria wengine mwanaume anakuwa carrier.
Mhm. Mm.
Anakuwa tu kama kibebeo.
Sawa sawa.
Ehe. Sasa dalili za PID ni kuu tatu. Dalili ya kwanza ni maumivu ya tumbo, hasa hasa chini ya kitovu.
Mm.
Dalili ya pili ni kutokwa na uchafu sehemu za siri. Uchafu huu unaweza kuwa wa rangi nyeupe, lakini mara nyingi unakuwa wa rangi ya njano kuelekea creamy, you can call it creamy.
Okay.
Na uchafu huu unakuwa na harufu kali ambayo inaweza kushabihiana na harufu ya shombo la samaki.
Okay.
Lakini dalili ya mwisho ni kupata maumivu wakati unashiriki tendo la ndoa. Hizo ni dalili kuu. Kuna dalili zingine zinaweza zikatokea kama mizunguko ya mwanamke kubadilika badilika. Mwezi huu inakuwa wiki 5, mwezi ujao wiki 3, mwezi unaofuata wiki 4. Si tunaelewana?
Ndio.
Sawa. Sasa kingine ambacho ningependa tufahamu ni kwamba nini kinatokea pale ambapo hayo maambukizi yatatoka kwenye mfumo wa uzazi yakaenda kwenye damu. Mtu atakuja na hizo dalili za awali, lakini atapata pia dalili zingine kama homa, mwili kuchoka, maumivu ya maungio, kukosa hamu ya kula na kadhalika. Na kingine ambacho ni muhimu ni kujua madhara ya kutokuitibu PID. Usipoitibu PID, madhara yake makuu ni mawili. Madhara ya kwanza kabisa ni ugumba. Ugumba unatokeaje? Mtu anapopata PID, yale maambukizi yanapokuwa kwenye mfuko wa uzazi au kwenye mirija yanasababisha majeraha au michubuko. Sasa ile michubuko ikipona inatengeneza makovu. Sasa kwenye kesi ya mfuko wa uzazi, kama kuna makovu mengi, maana yake yai likirutubishwa litakosa sehemu ya kujipandikiza. Mtu anapata ugumba. Au kwenye mirija ile, kunapokuwa na makovu kwenye mirija, ile mirija inaweza ikaziba. Maana yake yai linashindwa kupevushwa, linashindwa kutoka kule huku sehemu ya ovary huku kuja kukutana na mbegu ya kiume. Kwa hiyo mtu anapata ugumba. Lakini kingine, ikitokea mimba imetungwa, kuna uwezekano ikatungwa nje ya kizazi, kwa sababu hamna nafasi ya kuaccommodate hilo yai ambalo limerutubishwa. Si tunaelewana?
Sawa sawa. Mhm.
Ndio. Sasa kitu kizuri ni nini? Kitu kizuri ni kwamba vipimo na tiba ya PID vinapatikana hospitali ya Nazareti.
Na vipimo vyake vinafanyikaje kama si ngumu?
Kama si ngumu, kwa kuanzia unamsikiza kwanza mgonjwa akuelezee dalili zake, lakini kipimo ambacho tunafanya preliminary ni ultrasound. Kuna findings zikipatikana kwenye ultrasound zinatupa clue kwamba huyu mtu atakuwa na PID. Si tunaelewana?
Kabisa kabisa.
Sasa tukizungumza hayo madhara kama ugumba pale Nazareti, kwa watu ambao wanapambana na ugumba ambao umesababishwa na PID, tuna huduma ya vipimo kwa ajili ya kugundua kama mirija yake imeziba. Lakini pia huduma ya kuzibua hiyo mirija ipo.
Okay.
Kwa wakazi wa Makambako na maeneo ya jirani tunawakaribisha sana.
Sasa inapofikia kwamba imefikia kwenye hatua hiyo mbaya zaidi ambayo inaweza ikampelekea mtu hata kuwa mgumba, inaweza kutibika kwa namna moja ama nyingine, au ndo inakuwa bye bye baba Jeni?
PID inatibika.
Okay.
Na kama madhara hayajafika mbali unaweza kuya reverse. Ndio maana tuna hiyo huduma ya kupima iwapo mirija imeziba na kuizibua. Kwa hiyo PID inatibika na tunawakaribisha sana, tutawatibu. Sasa napenda nimkaribisha mwenzangu naye atazungumza kwa sababu kumekuwa na wimbi la watu kuchanganya PID na fungus.
Sawa sawa.
Kwa sababu kuna baadhi ya dalili za PID zinafanana na dalili za fungus. Kwa hiyo mwenzangu atazungumza utofauti huo na pia atazungumza namna ya kujikinga dhidi ya PID.
Karibu.
Asante.
Kama jina yako?
Naitwa Dr. Alphonse Kaswalula, ni mkuu wa idara ya magonjwa ya kina mama na wajawazito.
Haya, Dr. Alphonse, ndo mimi sasa mama mwenyewe. Nimepata labda ndo nina PID, lakini sijui nawezaje kutofautisha PID na fungus.
Tofauti ya fangasi za ukeni na PID, cha kwanza inabidi tuelewe nini kinasababisha fangasi za ukeni.
Sawa sawa.
Tushajua kwamba PID inasababishwa kwa njia ya kujamiana au kufanya ngono ambayo si ngono nzembe. I mean kwamba hujatumia kinga. Visababishi hivyo, cha kwanza, wanawake kuvaa nguo za kubana.
Ehe, nguo za kubana sasa hizi ni nguo za ndani au?
Tunamaanisha nguo za ndani, vaa chupi, vaa taiti, vaa taiti ya nje.
Okay. Ndio.
Inamaanisha kwamba ile inapelekea kufanya sehemu ya uke au sehemu ya siri ya mwanamke kuwa nyevunyevu muda wote, na unyevu ndio sehemu ambayo fangasi hupenda kukua hiyo sehemu.
Muda wote. Okay.
Hivyo na washauri wa kina dada kuacha kuvaa nguo za kubana. Cha pili ni kipindi cha ujauzito. Tumeshuhudia kwamba wajawazito wengi wanapata hii shida ya fangasi za ukeni. Kipi kinatokea? Kinachotokea ni kwamba katika homoni, wakati wa ujauzito kuna homoni ya estrogen inaongezeka. Ikiongezeka inapelekea fangasi kukua zaidi, hivyo kupelekea mwanamke kuwa na fangasi sehemu za ukeni. Dalili nyingine, kisababishi kingine ni kutumia sabuni. Kama tunavyojua, sehemu ya uke ya mwanamke au sehemu ya siri ya mwanamke inatakiwa ioshwe kwa maji tu bila kutumia sabuni.
Ndio. Hapo ongea vizuri dokta, watu waelewe.
Unavotumia sabuni inamaanisha kwamba unaenda kubadilisha vile vijeshi au wadudu wa kawaida walioko katika sehemu ya uke ambao wanalinda uke wako, wanaitwa lactobacillus. Unawabadilisha kwa kuweka jamii nyingine ya bakteria ambao wanakuwa wanapelekea mwanamke kupata fungus. Hivyo wanawake hawashauriwi kutumia sabuni sehemu za siri, na wengine wanaenda mbali kwa kupulizia hadi perfume.
Aha.
Ya, hairuhusiwi kabisa, unakaribisha fungus.
Sasa dokta, hapo ni kwamba kwa namna ambavyo maumbile ya kike yamekaa,
Na ndio
mtu anaona yani kikawaida tu jamani, huwezi kujisafisha kwa maji tu kila siku, yani maji tu like I don't know.
kwa sababu
Yani kwa aina ya maumbile ya mwanamke na ukisafisha kwa maji tu, sijui labda utueleze kwamba yani ya maji unazungumzia nini, yani haswa kwamba yani ni namna gani mtu ajisafishe kwamba hahitaji kutumia sabuni.
hahitaji kutumia sabuni kabisa. Na kabla hata ya kusema kwamba kuelezea maji, pia wanawake wana Wanakosea jinsi ya kujisafisha.
Mhm.
Kikawaida mwanamke anatakiwa ajisafishe kutoka wapi kwenda wapi, ndugu mtangazaji?
Mhm. Sawa sawa. Kikawaida kwa namna ambavyo inashauriwa ni mwanamke ajisafishe akitokea mbele kwenda nyuma, si ndivyo eh?
Na ya
Ehe, lakini pia inasemwa leo utatuthibitishia hapa kwamba mwanamke hatakiwi kupitisha kidole chake akasafisha sehemu yake ya via vya uzazi kwa ndani, si ndio eh?
ndio
Lakini sasa pia kikawaida mimi shida yangu ni kwenye kusafisha bila kutumia sabuni.
kutumia sabuni.
Yes.
Na nataka nikuelezee hapa.
Mhm.
Ukitoka kuoga, umeoga labda asubuhi, ukishaoga ukisafisha kwa kutumia maji ya kawaida, unaona sehemu zako zinakuwa vizuri kabisa, wala hamna changamoto yoyote.
Mm. Ndio.
Na wanawake wengi huwa mnaona kuna uchafu kidogo, ile ndio kinga ya sehemu ya uke.
Mhm. Uko sahihi. Uko sahihi. Wanawake bwana, itabidi mwende Nazareti mkaulize vizuri ili mwambiwe vizuri, lakini yani the issue ni kwamba
Na
Na hapa Nana unawawakilisha.
usitumie, yes, yani usitumie sabuni.
Hebu wawakilishe vizuri.
Mimi daktari ukiniambia kwamba labda hutakiwi kupisha kidole au ukatumia labda kitu kingine sijui, lakini ukakipitisha yani ndani ya sehemu yako ya via vya uzazi, labda huko pia upitishe sabuni, hiyo nitaelewa. Lakini sasa kwamba yani hata kwenye mazingira ya nje haya ambayo unasafisha usitumie sabuni, it's really hard kuelewa.
Tunaposema kwamba usitumie sabuni, tunamaanisha unavoanza ile sehemu ya uke kwenye zile tunasema kwamba membrane, zile sehemu za pink za sehemu ya uke na sio kwenye ngozi.
Dokta, hebu tusaidie kwanza kama kuna namna.
Ambacho mimi naweza kuongeza ni kwamba nitatumia neno moja,
Lisiwe kali sana.
defense mechanism.
Ndio.
Yeah, yani via vya uzazi vya mwanamke vina hiyo defense mechanism. Kama alivyosema hapo awali kwamba kuna huyo bakteria ambaye anaitwa Lactobacillus.
Mm.
Huyo ni bakteria ambaye tunaishi naye kijamaa. Huyo ni bakteria ambaye ni protective. Akiwepo kwa wingi manake anatulinda dhidi ya hao bakteria ambao wanaweza kumdhuru mwanamke.
Mm.
Sasa unapotumia sabuni au kemikali, manake kuna uwezekano ukamclear huyo bakteria akatoka.
Mm.
Ukifanya hivyo manake umetoa nani yote, ile kinga umeitoa yote.
Mm.
Kwa hiyo kinachoshauriwa ni kutumia maji mengi. Nitatoa mfano mwingine kwa watu ambao wanaenda saluni.
Mhm.
Unadhani ni sahihi mtu kupakwa spirit?
I don't know.
Naomba nijibu.
Mimi najua ni sahihi.
Ukiamua, for instance, hata hapa kwenye ngozi kuna bakteria tunawaita normal flora.
Ndio.
Hao bakteria ndio wanaotulinda. Unapopaka spirit, umekatwa, unapaka spirit, unawatoa hata hao bakteria ambao wanatulinda.
Mm. No.
Unawaua, manake unaiacha skin ipo open. Manake hata bakteria ambao wanaweza kutudhuru wanaingia kirahisi kwa sababu tu umepaka spirit na umetoa bakteria wote. Wangekuwepo wangeweza kutukinga.
Okay.
That's the whole concept. Ndio maana inashauriwa utumie maji mengi. Sio kuingiza vidole, sio kemikali, sio sabuni.
Sawa. Sasa Alphonse, mimi nimekuelewa kwamba unapofika katika maeneo ya pink, ehe, angalau hapo, lakini bado ukitumia sabuni si povu lita yani hiyo sabuni itaenda tu.
Itasambaa.
You see?
Hapana, sijui kwamba wanawake huwa wanajisafishaje, lakini kama hiyo ambayo tunakuambia kwamba usafishe kutoka mbele kwenda nyuma, tunamaanisha kwamba unavotoka nyuma kuja mbele unawatoa vijidudu walioko sehemu ya haja kubwa, unawaleta sehemu ya ukeni.
Eh. Mhm. Hiyo ni sahihi.
Tunarudi pale pale kwamba mwili unajikinga wenyewe.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo unavoingiza sabuni inamaanisha kwamba unaua wale viwavijeshi katika sehemu ya uke.
Mm.
Kwa hiyo hivyo kuleta mashambulio mengi ya vijidudu katika sehemu yako ya siri.
Na hapo niongeze mfano mwingine, hata masikioni mwili una cleansing mechanism yake.
Okay. Ehe. Ndio.
Ndio maana hatushauriwi kuingiza vijiti Exactly, yeah.
Kwa maana ina namna ya kujisafisha. Mwili una namna ya kujisafisha. Ehe.
Yani the whole point ni kujaribu kueleza kwamba mwili una mechanism zake za kujisafisha, kuanzia masikioni, kuanzia kwenye ngozi ambapo kuna normal flora mpaka kwenye via vya uzazi.
Ndio. Mm.
Ndio hiyo concept ya kwamba mwili una namna yake ya kujisafisha.
Sawa, nitaomba siku nyingine mje kwenye rada za uba usiku pale mwambie mwanamke namna gani anatakiwa kufanya usafi jamani, eh?
Sawa.
Sawa sawa.
Okay. Haya, twende Alphonse kwenye namna nyingine ambayo labda inaweza ikapelekea mtu kupata fungus.
Namna nyingine ushaigusa pia katika huu mjadala, ile ya kuingiza nini vidole yeah.
Aha, sawa sawa. Mhm.
Namna nyingine ni matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango.
Mm.
Watu wengi pia nadhani wanapata changamoto ya kuona uchafu unatoka.
Ndio.
Concept ni ile ile kama kwenye ujauzito. Hii inatokea kwa sababu ya Kuongezeka kwa homoni ya estrogen. Kwa hiyo mama mjamzito, mama ambaye anatumia vidonge vya uzazi wa mpango, akiona hiyo dalili asishtuke sana. Ajue kwamba ni mwili wake kile kiwango cha homoni ya estrogen kimeongezeka, ndio maana kinampelekea kuona hiyo hali ya uchafu kutoka katika sehemu za ukeni.
Sawa sawa.
Nitaenda moja kwa moja kwenye dalili za fangasi za ukeni. Hapa mwanamke atatokwa na uchafu wenye rangi nyeupe usio na harufu, lakini ukiambatana na miwasho. Wakati kwenye PID tuliona kwamba atatokwa na uchafu mweupe au wa njano wenye harufu kama shombo ya samaki.
Ndio.
Hivyo utaweza kutofautisha. Cha pili, sisi wataalamu kuna kipimo tunaita speculum examination, au kwa kawaida kwa mtu wa kawaida akija tunamwambia tunakuwekea kipimo cha mdomo wa bata. Tunamaanisha kwamba kile kipimo tutaweka sehemu ya shingo ya uzazi, sehemu ya uke, tunaenda kuangalia sehemu ya shingo ya uzazi. Kama huyu mama ana fangasi, inamaanisha kwamba ile fangasi haitakuwa, ile shingo yake ya uzazi haitakuwa imeshambuliwa na vijidudu. Wakati kama ni PID, ile shingo yake ya uzazi itaonyesha mabadiliko, kwa sababu tayari shingo ya uzazi ni sehemu ya mfumo wa uzazi wa nani? Wa mwanamke.
Sawa sawa.
Hivyo tutaweza kuzitofautisha. Namna nyingine ni kufanya ultrasound. Tukifanya ultrasound, kama mtu ana fangasi, inamaanisha kwamba katika sehemu zake za mfumo wa uzazi hakutakuwa na changamoto yoyote. Lakini akiwa na PID tutaona kwamba kuna majimaji kwenye mirija, kuna majimaji kwenye mfuko wa uzazi, kuna majimaji kwenye mayai. Kwa hiyo tutasema kwamba hii ni fangasi na hii ni PID. Hivyo matibabu yote hayo yanapatikana katika hospitali yetu.
Okay, Dr. pale amezungumzia kuhusiana na madhara makubwa ambayo yanaweza kujitokeza kama mtu atakuwa hatotibu PID.
Naam. Naam.
Kwenye fungus hujatuambia kwamba madhara makubwa ambayo yanaweza yakabebwa na fungus ambao hawajatibiwa kwa muda mrefu inaweza kuwa ni nini?
Fangasi isipotibiwa kwa muda mrefu inamaanisha kwamba zile kuta za uke zitabadilika. Zikishabadilika kwamba tutegemee kwamba huyu mtu baadaye asipotibu fungus pia wanaweza kuja wakapata kansa sehemu ya uke. Kwa sababu tayari mabadiliko ya ile sehemu ya uke imetokea. Hivyo mshambulio mwingi utatokea, hivyo kupelekea anaweza kupata kansa katika sehemu ya uke.
Okay. Na kuhusiana na mwanaume yuko kwenye hatari kiasi gani kama atashiriki ngono na mwanamke mwenye fungus?
Mwanaume pia anaweza kupata maambukizi ya fungus kwa sababu fungus pia inaambukizwa.
Nyie wanaume mmesikia?
Vizuri kabisa. Na mimi niweke pia swali langu hapa kwa dokta.
Ndio.
Aligusia pale awali moja ya sababu ambayo inaweza kumfanya mwanamke akapata fungus ni pamoja na kuvaa nguo za kubana sana. Si ndio?
Ndio.
Kuna hii pia imekuwa ikizungumzwa masuala ya kuvaa nguo mbichi.
Ndio.
Yes.
Maongea vizuri sana.
Yeah. Hilo likoje, dokta?
Kama nilivyoeleza kwamba sehemu yoyote yenye unyevunyevu ni sehemu nzuri ya bakteria ya fangasi kukua. Hivyo nguo mbichi, hata kama sio sehemu za siri huko, hata we mwenyewe ukivaa sehemu tu ya mwili nguo haijakauka vizuri, inamaanisha kwamba utapelekea fangasi kukua.
Ndio.
Hivyo pia nguo mbichi hazishauriwi.
Sasa tugeuze pia kwa upande wa wanaume hapo hapo kwenye eneo la kuvaa nguo za kubana sana na hiyo ya kuvaa nguo mbichi, wapo pia ambao wanafanya hivyo. Hiyo inaweza ikasababisha akapata naye pengine fungus au changamoto zingine za kiafya, au haina madhara
Wanaume wanapata sana, wengine wanasema unga unga, akijikuna anaona unatoka unga unga. Ile ni fungus na sio unga.
Na by the way kuna msikilizaji ambaye ameuliza hapa akasema, dokta, kwa hiyo wanaume hawana bakteria kwenye sehemu za siri? Na Soro Sambala huyu yuko Magigere. Kwa hiyo hapo po unyibe. Wanaume wao hawapati, nadhani ilikuwa ni kwenye hilo hilo tu ambalo kama
Wanaume ni kwenye PID au kwenye fungus?
kwenye fungus?
Sawa, nitazungumza kote.
hajaweka nini wazi hapo.
Kama nilivyosema hapo awali, wanaume pia wanakuwa na hao bakteria, lakini wenyewe wanakuwa ni carriers, hawadhuru.
Ndio.
Ikitokea wamewadhuru, tunajua direct ni Neisseria gonorrhea. Tukija kwenye fungus, ukiangalia maumbile ya kike ni tofauti na maumbile ya kiume. Sisi tunaelewana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wanawake wapo prone kupata fungus kwenye via vya uzazi kabisa. Kwa mwanaume nadhani fungus ambayo anaweza akapata ni hii ya pembeni ya mapaja na kwenye makende. Tunaita tinea cruris kama alivyoizungumzia hapa. Na vyanzo ni vile vile, kuvaa nguo nyevu, kuvaa nguo zinazobana. The moment you just Maintain that moisture. Ni kama mtu ambaye anavaa socks ambazo hazijakauka, naye ana uwezekano wa kupata fungus. Sana sana fungus ambao wanapata wanaume ni hii ya pembeni ya mapaja, hii ambayo ina present na ukijikuna unatoka na unga mweupe, lakini pia kunakuwa na alama nyeusi.
Okay. Shukrani sana.
Imekaa sawa?
Nimeelewa.
Sawa sawa.
Bila shaka nimewakilisha na ndugu zangu huko mtaani.
Kuna mtu anauliza hapa kwamba dokta, kama nimegunduliwa nina fungus, mwenza wangu naye ruhusiwa kupata matibabu?
Tunashauri kwamba akiwa hana dalili kwenye upande wa fungus, akiwa hana dalili mwanaume huwa hatushauri apake dawa kwa sababu zile dalili za kujikuna hajaanza kuzipata. Lakini kama anapata miwasho, tunashauri apate matibabu.
Sawa sawa. Kwenye namna ambavyo tatizo la PID pamoja na fungus, kwa namna ambavyo mnapokea wagonjwa, nadhani lipo kwa kiasi gani kwa wanawake?
Nadhani lipo kwa kiasi kikubwa. Lipo kwa kiasi kikubwa sana. Na nitazungumza sababu ambazo nadhani zinafanya iliwe kwa kiasi kikubwa. Sababu ya kwanza nadhani ni tunaita ni poor health seeking behavior. Watu wengi huwa hawajajiwekea utaratibu wa kutafuta matibabu. Mtu mpaka afike hali ambayo ni mbaya ndio anatafuta matibabu. Lakini pia kingine nadhani ni mara nyingi kwa watu ambao, kwa wagonjwa ambao nimesha kuattend, ni kwamba unakuta ni mwanamke anakuja peke yake kutibiwa. Nimesema hapo awali kwamba mwanaume ni carrier. Kwa mtu anapokuwa na PID, obvious mtu ambaye anashiriki naye tendo la ndoa tunamhitaji ili tumtibu. Sasa mtu haponi kwa nini? Anakuja tunampatia dawa. Lakini sasa kwa sababu mwanaume wake ni carrier, anaenda kumreinfect tena. Anaendelea kutumia dawa lakini anakuwa reinfected. Kwa hiyo ili hiyo vicious circle tuikate, maana yake inabidi waje wote wapate tiba. Lakini kama akiamua kuja mmoja, kidogo kunakuwa na changamoto. Sio kwa sababu dawa hazina ufanisi, hapana. Kwa sababu kunakuwa na reinfection. Yani circle inaendelea kwa sababu anatibiwa, anakuwa reinfected.
Unaambukizwa tena. Okay. Basi sawa jamani, maswali yenu naomba myaweke kwenye nambari 0742 75 03 81 na namba nyingine ni 0766 30 72 43, 0742 75 03 81 na namba nyingine ni 0766 30 72 43. Hizo ni nambari ambazo moja kwa moja ukiuliza hapo utakuwa umewafikia Nazareti Hospitali. Muda wetu hautoshi kiasi kwamba siwezi kusoma maswali mengi ambayo mmeyauliza, ingawaje mengine ni tayari yamekwisha kupatiwa majibu. Niliyoyarudia hapa ni yale ambayo hayakuwa yampatiwa majibu. Angalau kwa dakika moja tutumie kuzungumza chochote alafu tuende zetu. Muda umeisha. Nyinyi madaktari ndo nataka mzungumze.
Mimi nitazungumza kuhusu namna ya kujikinga na PID. Labda kama mwenzangu ana cha ziada ataongeza. Nitachukua tu sekunde nadhani 20.
Ndio.
Kwanza kabisa nadhani kuna haja ya kujitahidi kuwa waaminifu kwa wenza wetu, kwa wanandoa, kwa wachumba na hata ambao wapo kwenye mahusiano. Lakini pia matumizi ya kinga. Matumizi ya kinga ni muhimu. Na mwisho kabisa, unapopata dalili basi uwahi hospitali ili upate matibabu stahiki.
Ndio.
Asante.
Cha kuongezea hapo, kipindi cha matibabu ya PID tunashauri hawa wenza kama hawataki kutumia kondom, basi wasishiriki tendo la ndoa kabisa katika kipindi chao chote cha matibabu.
Kwa hiyo kama mama amekuja baba hakuja, ndio hivyo hivyo.
Wasishiriki tendo la ndoa au watumie kondom.
Sawa sawa.
Yeah.
Mmesikia?
Vizuri sana.
Mtakuwa mabalozi bila shaka.
Kabisa kabisa.
Basi sawa, kuna namba nyingine tofauti na hizi ambazo nimezitaja ambazo labda mteja anaweza akafikia moja kwa moja au kwa uharaka zaidi?
Hapana, hizo hizo zina.
Okay.